Mnajua kama tumedhalilika wote? Eh? Ah, nawauliza, mnajua kama tumedhalilika wote?
Hii ndio ile ngoma ile ya TMK ya leo kali. Ya leo. Hiyo ndio hiyo.
Kuwa serious.
Ah, sio hivyo maana yake mtu kutukataa sisi, kumkataa mwanaume wake unaolala naye kitanda kimoja, mmezaa watoto, anakwambia wewe sio mwanaume wake, anamaanisha huyu nani wake?
Huyo atakuwa shoga yake wewe.
Wazee, sikilizeni. Sikilizeni.
Naishi.
Unajua ni mimi nahisi ni mapombe tu. Cha msingi tumchukue yeye, mwanamke wake pamoja na mzee baba hapa, tuwapeleke nyumbani kwao. Kukikucha mambo wataongea, atakuwa sawa.
Mimi na kitu kimoja kwanza, sikiliza nikwambie.
Atakuwa sawa.
Nawanda lazima aongee na sisi.
Sure.
Inavyoonekana kuna vitu sisi hatuvijui anatuficha.
Yeah.
Kwa sababu mpaka yamefikia hatua ile, manake hawa hawako sawa, kudhalilishana kwenye kadamnasi kiasi kile. Manake kabisa hapo mapenzi hakuna. Kwa hiyo bro, hatujui sisi tunakusaidiaje kama wewe mwenyewe hutotuambia sisi nini kinaendelea ndani kwako.
Sitaki kumuona Salma nyumbani kwangu.
Hayo matatizo mengine kwenye ndoa yapo tu.
Saidi, hujui.
Lakini si mnaenda mnakaa nyumbani mnayamaliza.
Salma mimi nishaachana naye. Sio mke wangu yule. Saidi,
Oh, hebu kuwa serious basi.
Salma sio mke wangu, nishampatia talaka 3. It's not my wife.
Isiyo tu kwamba labda kwa sababu tuko sisi hapa na kuna vitu vingine tumevisikia, unaweza ukajipa nafasi kidogo.
Saidi sio mwanamke wangu yule, sio mke wangu tena.
Basi na mkubwa, basi ndugu yangu.
Punguza jazba.
Watu watuangalia hapa wazima.
Mwachie Mungu.
Eh?
Amwachie Mungu.
Kamkubwa una moyo mgumu.
Eh.
Eh? Bonventure.
Unamjua?
Ni mjomba wake yule. Mjomba wake.
We, mjomba wake? Lakini si walisema mumewe kapigiwa simu na anakuja kumfuata Salma.
Unataka kumaanisha nini sasa?
Wewe.
Wewe jishikilie kidogo.
Wewe.
Wazee. Mjomba wake, nyie kusoma mjui, hata ile picha muoni kweli?
Adamu. Adamu. Kaa chini kwanza basi. Kaa chini kwanza.
Ah, sio mjomba wake bwana.